Tafadhali nyinyi wageni mliokaribishwa katika serikali ambayo sisi tuliunda, muwe wangwana, muwe wapole, musikuje na kisirani na musikuje na vishindo na musikuje na kiburi. Kujeni polepole pole. Kama nyinyi mumealikwa katika mahali hapa katika serikali, musikuje hapa ati munakuja kukosoa rais, ati munakuja kumuuliza sijui mambo ya laptop, ati munakuja kumuuliza sijui mambo ya sera gani. Hapo mahali mmekaa, kaeni polepole pole. Na kama imekuwa ngumu pia mnaweza kuondoka, lakini muondoke polepole. Hakuna haja ya kutupigia makelele, kwa sababu tunajua njama yenu. Muko na njama ya kuondoka, lakini mnataka kuanzisha vurugu kwanza kabla hamjafunga safari. Rafiki yetu, kwa sababu anasema tuliahidi Wakenya nafasi milioni 1 ya kazi, anauliza ziko wapi? Mimi nataka ni nafasi ya kazi ambayo tulikuwa tutengeneze wakati tulisema tutajenga nyumba 500,000 kila mwaka, tungetengeneza nafasi ya kazi kwa vijana zaidi ya milioni 3. Lakini kwa sababu nyinyi mumekuja mukabadilisha priorities ya serikali yetu na mukakuja mukasema ya kwamba mambo ya Big Four, mahali nafasi za vijana, nafasi ya kufanya kazi zaidi ya milioni 1 zingepatikana, mukasema hiyo sio priority. Mukatuambia ingine inaitwa kubadilisha katiba ambaye italete nafasi moja ya prime minister na ingine sijui ngapi ya wabunge ndio priority. Hiyo ndio sababu ile nafasi haijapatikana ya nafasi ya kazi kwa vijana. Mkimaliza hii kazi ya kubadilisha katiba, na tafadhali tunaomba muharakishe ndio tuweze kurudi katika ile Big Four ambayo ingetoa nafasi zaidi ya milioni 3 kwa vijana wa Kenya. So you cannot come and lecture us about why things have not have happened, why we have not created the 2 million jobs we have promised to create, when you are the one who has brought confusion. You have come with alternative priorities that have put on hold everything we wanted to do under the Big Four. You have even told us that the Big Four is not a priority.